Ni kweli uliuziwa mafuta, siyatukani mafuta kwa sababu yamo humu ndani. Hata Yakobo alikuwa anatembea na mafuta. Mwanzo 28 alisimamisha lile jiwe akamiminia mafuta pale beseni. Shida kwamba kuna watu wameshindwa maisha, wakaona waje wajifiche humu, lakini sio wa humu, lakini hana uhusiano nayo. Sasa ukitaka ukosoe maji sina mafuta, ni wewe chukua mkasi kila mahali panaposema mafuta unakata, au wale wanaochapa kabisa ukawaambia jamani, acheni hili eneo mwe mnaruka. Shida ni kwamba kuna matapeli wamejiingiza humu ili wapige pesa kwa sababu ya matatizo ya watu kutokuelewa. Matokeo yake yani sasa injili yote ikatukanwa yote. Shida ni kwamba kuna wahuni wamejiingiza kwenye gemu hili. Shida ndio iko hapa, wanatumia kilichomo humu, lakini sio wahumu. Wamejificha humu, lakini sio wahumu. Nazungumzia uponyaji wa maji yako.